Meneja wa Chelsea Thomas Tuchel amekiri kuwa kuna hali ya sintofahamu katika klabu hiyo kwa sasa. Tuchel pia alisema anaelewa ukosoaji unaoelekezwa kwa The Blues juu ya uvamizi unaoendelezwa na Urusi dhidi ya Ukraine baada ya wanajeshi wa Urusi kuvuka mpaka na kuingia Ukraine siku ya Jumanne. Hatupaswi kujifanya hili siyo swala. Hali ya ujumla kwangu na wafanyikazi wangu, wachezaji, ni mbaya. Hakuna mtu aliyetarajia hili. Sio kweli. Kama nilivyosema, inazuia furaha yetu kuelekea fainali na inaleta kutokuwa na uhakika mkubwa zaidi kwa watu wote wa familia ambao kwa sasa wanahusika zaidi kuliko sisi, Tuchel aliwaambia wanahabari Ijumaa. Ingawa Tuchel alikataa kutoa maoni yake moja kwa moja kuhusu swala la Abramovich, alisema kuna mashaka mengi kuhusu hali ya klabu yetu na hali ya Uingereza na matukio kama haya ambayo hayana maana ikiwa nitatoa maoni yangu juu yake. Imependekezwa katika bunge kwamba Uingereza inapaswa kukamata mali ya Abramovich na kumzuia kumiliki Chelsea kama njia moja ya vikwazo wanayowekea nchi ya Urusi. Roman Abramovich amekuwa mmiliki wa klabu ya soka ya Chelsea tangu mwaka 2003. Uamuzi wa kuacha umiliki wake unakuja kutokana na uamuzi wa Urusi dhidi ya Ukraine ambao umekabiliwa na shutuma za kimataifa. Bwana Abramovich anatokea katika nchi ya Urusi. Anadaiwa kuwa ako na uhusiano wa karibu sana na rais wa Urusi Vladimir Putin, jambo ambalo amekanusha. Na umiliki wake wa Chelsea umeingia mashakani kutokana na vikwazo vikali vilivyowekwa kwa taifa hilo linalovamia Ukraine. Tangazo lake pia la kuachia mamlaka wakfu wa Chelsea linakuja siku moja kabla ya Chelsea kucheza na Liverpool katika fainali ya kombe la Carabao litakalochezewa katika uwanja wa Wembley. Hii ni Ngasu Media. Endelea kutufuata kupitia www.ngasumedia.co.ke na hapa tutaweza kujuza habari za michezo pindi zinapochipuka.